Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa kwanza wa simulizi yetu iitwayo Impindiselo, yani saa 9 usiku. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Aucho akiwa amefika ofisini kwake alikuta pande moja la jitu liko humo ndani, na kuambia ni mtu mmoja na nusu. Mtu huyo alikuwa anaogopwa ndani ya jiji hilo la Kampala lote. Dr. Aucho alitembelewa na mtu huyo ofisini kwake majira ya asubuhi. Mguta ndio huyo pande alikuwa amefuata nini hospitali hapo? Vipi Dr. Aucho atakutana na mtihani upi mwingine kwenye maisha yake? Kumbuka tuna mtihani wa bibi wa kuitwa Lea. Kashampiga pin tayari kwamba ana picha za utupu na atazisambaza sipopewa milioni 30. Ilikuwaje? Kaa kwa kutulia, nitakujuza ndani ya sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi Impindiselo. George Daktari ndo mtunzi, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix ndani ya SMX Hub sehemu ya 6 mpaka mwisho kabisa msimu wa 3 inapatikana huko. Au sio bana? Lakini ndani ya YouTube channel itakuwa kujia siku hadi siku, hivyo hakikisha umesubscribe ili kuendelea kuipata simulizi kwa uzuri kabisa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 kujipatia simulizi hii na nyingine nyingi tu kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 6. Walitazamana kwa muda. Dr. Aucho alikuwa ni muoga sana anapokutana na watu wa kutisha kama hawa. Mguta aliachia tabasamu, lakini bado haikumfanya Dr. Aucho kuondokewa na wasiwasi ambao alikuwa nao moyoni mwake. Saa 12 asubuhi nafika ofisini kwako, wewe unakutana na mtu ambaye ni maarufu kwa kufanya mauaji ya watu maarufu ndani ya jiji lako. Lazima utaogopa tu. Na hicho ndicho ambacho kilicho kinamkuta Dr. Aucho. Alijikaza akakaa kwenye kiti chake. Alimkaribisha Mguta bila hata kumuuliza swali kama aliingiaje au ilikuwaje tu mpaka kwa ofisini kwake. Siku nyingi sana tujaonana tangu tulipomaliza shule pamoja pale Mpope. Ni miaka mingi sana. Mguta alimkumbusha Dr. Aucho kuwa hawakuonana kwa kipindi kirefu sana. Dr. Aucho alitabasamu, yeye pia anajua kabisa kama alisoma na mtu huyo darasa moja, na hicho kilikuwa ni kitu ambacho kilimpa amani sana ya moyo wake mtu huyo kuwa hawezi kumdhuru, kama Waswahili wanavyosema kwamba zimu likujualo. I'm here to see someone. Angel Kabinis Waware. Huyu ndo Amvri. I heard you the one who is taking care of her since she came here. Can we go? I need to see her now. Akimaanisha kwamba niko hapa kumuona mtu anaitwa Angela Kabinis Waware. Nimesikia kwamba wewe ndo ambaye unamhudumia tangu alipofika hapa. Tunaweza kwenda kumuona sasa hivi? Who are you and why you need to see her? Akimaanisha wewe ni nani na kwa nini unataka kumuona? That is none of your business. Let's go. I need to see her now. Akimaanisha kwamba hayo hayakuhusu. Twende, nataka kumuona sasa hivi. Without telling me who you are. That will never happen ever. Akimaanisha bila kuniambia wewe ni nani, hilo halitoweza kutokea kamwe. Are you joking? Akimaanisha unatania? No, I'm serious. Forget it if you can't tell me who you are. Akimaanisha namaanisha kweli. Sahau kabisa kama utaniambia wewe ni nani. Dr. Aucho hakumaliza kuongea hiyo kauli yake, ngumi nzito ikatoka kwenye shingo yake. Aliumba akajibamiza kwenye meza yake. Ngumi nyingine kali sana ikatua kwenye shavu lake. Halafu ikaja moja kwenye usawa wa pua na macho. Sekunde kadhaa Dr. Aucho alijikuta akiwa anashindwa hata kuona mbele. Aliona kiza kiza tu. Akili ilikuwa kama vile imehama. Maumivu aliyokuwa anayapata yalikuwa sio ya kawaida. Mguta akachomba bastola yake kiunoni na kuipachika magazini yake, kisha akaikoki, akapiga risasi mbili ukutani na kuangusha picha ya rais ambaye ilikuwa pale ukutani. Dr. Gaucho aliposikia tu mlio wa risasi tena akajikuta amechanganyikiwa mara mbili. Let's go. Let's go boss. Akimaanisha twende, twende bosi wangu. Dr. Aucho alijinyosha sura upande ambao alikuwa amepigwa ngumi la shavu. Ilikuwa imeshaanza kuvimba. Aliongoza njia mwenyewe kwa amani kabisa yani. Walinzi waliokuwa wakilinda hospitalini hapo walisikia kabisa milio ya risasi, lakini hawakujua ilikuwa inatokea wapi. Hivyo walikuwa wanazunguka zunguka tu kutafuta ni wapi watakuta mwili wa mtu ukiwa uko chini. Dr. Aucho alivaa mavazi maalum kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Pia alimpatia mavazi hayo Mguta. Walipokuwa tayari waliingia kwenye kile chumba. Wa kwanza kuingia alikuwa ni Mguta. Alikuta kitanda kitupu.
Dr. Aucho alifuata, alikuta pia kitanda kitupu. Alishangaa sana kukuta kitanda kitupu. Ghafla mlango ulifunguliwa na kuingia muuguzi na kumwambia Dr. Aucho mgonjwa alihamisha asubuhi hiyo kwenda kwenye chumba kingine kutokana na chumba hicho kuingiza hewa kutoka nje. Dr. Aucho alishusha pumzi ndefu, maana tayari Mguta alishaanza kumpiga jicho kali sana. But who is this man? I didn't see him before. Akamaanisha, lakini huyu mtu ni nani? Sijawahi kumuona hapa kabla. Muuguzi huyo aliamua kuuliza baada ya kuingiwa na mashaka moyoni. Mguta alikuwa na tatuu kubwa sana ya simba mkononi mwake. Muuguzi alipoona tatuu hiyo alijikuta akiwa anaingiwa na mashaka juu ya mtu huyo. 99% ya madaktari walikuwaga hawana tatuu zinazoonekanika hadharani. Mguta hakutaka maneno zaidi, alimkamata muuguzi kwa nguvu, akamziba mdomo na pua kwa nguvu mpaka akapoteza fahamu. Walimficha kwenye chumba cha kubadilishia nguo, kisha wakatoka kwenda kwenye chumba ambacho muuguzi huyo aliwaambia mgonjwa alikuwa amehamishiwa. Walifika hapo na bila hata kubadilisha nguo waliingia tu kwenye chumba hicho, wakapitiliza moja kwa moja kwenye chumba chenye kitanda cha mgonjwa. Macho yao hayakuamini walichokuwa wanakiona. Kitanda kilikuwa kitupu na maandishi makubwa yalikuwa yameandikwa kwenye shuka jeupe kwa kalamu nyeusi. Thank you Dr. Aucho. See you next time. Mguta alishtuka. Ulikuwa ni mtego huo. Alitoka kwenye chumba hicho haraka sana akakutana na walinzi wametanda eneo hilo. Bahati mbaya sana walinzi walimuogopa mtu huyo. Ilikuwa ukimgusa vibaya basi unatangulia mbele za haki. Walichotaka ilikuwa ni kumkamata, ila hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kumgusa. Mguta alianza kuondoka huku akijiamini kweli kweli. Walinzi walirudi nyuma na kumpisha aingie kwenye lift. Walikuwa ni waoga sana, lakini pengine kwa sababu tu walikuwa hawana uwezo wa kuweza kumpiga risasi Mguta. Alikuwa ni mmoja wa watoto wa wafanyabiashara wakubwa sana nchini Uganda. Mtu atakayefyatua risasi na kumuua, tabu ilikuwa yake. Walinzi walikimbia wakitumia ngazi kushuka chini. Mguta alikuwa ndani ya lifti akijipapasa mwilini mwake, akashangaa bastola zake zote mbili hakuwa nazo mwilini. Alishangaa sana. Mwisho akakumbuka kwamba alimkumbatia yule muuguzi wa kike wakati akiwa anamzimisha. Moyo wake ulishtuka kugundua kwamba muuguzi yule alikuwa amemchomolea bastola zake zote mbili. Alikuwa amebaki na visu viwili tu ambavyo vilikuwa vipo kwenye soksi zake. Alitabasamu. Lifti ilipofika chini alipandisha tena kwenda juu. Alitoka kwa kasi ya ajabu kwenye lifti hiyo. Alikutana na teke zito la kifuani. Alijibinua kwa sarakasi, alitua akateleza. Hapo hapo alikutana na teke zito la mgongo. Alitembelea kifua, sura ikawa inajiburuza chini. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana. Alisogea mbele akajibinua kwa mikono akasimama. Sasa akamwona mtu ambaye alikuwa amempiga mateke hayo mawili. Alikuwa ni yule muuguzi. Mguta alitaka kuendelea kucheka, lakini yule muuguzi alimshangaza. Dada huyo hakuwa hapo kusemezana na mtu huyo. Alichoma bastola na kuikoki na sasa akamnyoshia Mguta ambaye aliacha kucheka akatoka mbio. Alisha ngazi haraka haraka, lakini ghafla mguu ulikuwa ni mzito baada ya risasi kusikika. Iliposikika risasi ya pili, mguu huo haukukanyaga tena. Damu zilianza kumtoka. Hakumaliza ngazi ya pili, mguu wa pili nao ukachapwa risasi mbili. Mguta alidondoka vibaya sana kwenye ngazi hizo. Oh shit, I can't die here. Akimaanisha kwamba siwezi kufa hapa. Mguta aliunguruma kwa sauti yake nzito, akatoa simu kwenye koti. Alipotaka kupiga yule dada alifika hapo hapo. Nenda motoni ukawaambia kwamba sisi sio wale waliotujua. Wakija na wao watakupa hadithi ya mwisho wao ulivyokuwa ni mbaya na wakutisha kama mwisho wako. Dada huyo hakumwacha Mguta avute pumzi ya dakika zake za mwisho za maisha yake. Alimaliza risasi zote kwenye bastola zote mbili kukisambaratisha kichwa cha mtu huyo. Mguta alikufa kifo kibaya sana. Kichwa chake kilikuwa kitaminiki. Ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Walinzi wa hospitali hiyo walijitahidi kumkimbiza binti huyo aliyefanya mauaji ya Mguta, lakini hawakumpata kwa sababu alifanya mauaji akiwa ndani ya sura bandia. Alipoivua alitoka akapita katikati yao na kutoweka bila hata bugudha yoyote ile. Yaliyotokea yote Dr. Aucho aliyashuhudia. Alishuhudia namna yule dada alivyokuwa anatekeleza mauaji ya Mguta. Siku ilikuwa ni ngumu sana kwake. Kwa mara ya kwanza alishuhudia mtu akipigwa risasi mpaka anakata roho. Kwa hakika dunia duara dogo sana. Yaani Mguta kanitandika ngumi mimi akajiona kwamba ni mwenye mabavu na mwenye nguvu, lakini ameenda kufa mbele ya mwanamke. Ese kuna watu makatili sana ese. Mguta alivyokuwa anapiga kelele kuomba asiuliwe, ningelikuwa ni mimi ningeshindwa kabisa kumuua. Sasa Na yule mwanamke gani ambaye anampiga mwanaume risasi zote za kichwa? Inataka ujasiri sana. Hivi kinachonifanya nibakie hapa hospitalini na ile hali iliyonitokea asubuhi ni kitu gani haswa? Mgonjwa hayupo na sasa sijui ameenda wapi. Hebu niende zangu nyumbani tu mimi bwana. Saa 2 usiku ilikuwa imeshafika. Dr. Aucho alikuwa amechoka sana. Kupotea kwa mgonjwa wake ukichanganya na yale matukio ya asubuhi pia, alishinda siku nzima bila hata kula. Alitumia usafiri wa umma kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani alishangaa kukuta gari ya Lea ikiwa iko nyumbani kwake. Alipoingia sebuleni alimkuta binti huyo akiwa na mkewe wanaongea kwa furaha sana. Alitazama glasi ya juisi ambayo ilikuwa iko mezani, aligundua mtu huyo alikuwa amefika muda mrefu kidogo, kwani hata juisi ilikuwa imeshuka sana. Lea alipomwona Dr. Aucho haraka sana akanyanyuka kwenye kiti hicho, akatoka nje akaingia kwenye gari lake na kuondoka. Dr. Aucho na mkewe Dr. Nalicious walimsindikiza kwa macho. Lea alikuwa ameanza kuitesa familia ya Dr. Aucho. Nimempa zile pesa, video amezifuta na kila kitu kimeenda sawa. Amesema kwamba yeye na wewe basi hahitaji tena kuwa na mahusiano na wewe. Naomba sasa utulie, pesa yangu yote nimempatia yeye kwa ujinga ambao ulikuwa umefanya wewe na yeye. Dr. Nalicious alimwambia mumeo akiwa hapo kitandani wanataka kulala. Dr. Aucho alitikia kwa kichwa, siku alikuwa ni mpole kama kamwagiwa maji ya baridi. Mkewe aliamua kumuuliza nini kilikuwa kimemkuta mumeo huko kazini. Dr. Aucho akamsimulia kila kitu kilichokuwa kimetokea kazini kwake. Mkewe alimpa pole sana, alijikuta anamuonea huruma sana mumewe, alimpenda sana. Siku hiyo ilipita na kesho palipokucha, wapenzi hao walianza maisha upya kabisa. Mapenzi yao yalikuwa ni kama yameanza jana tena. Tangu siku hiyo Dr. Aucho hakuwaona George na wenzake pamoja na Amfiri. Siku zilienda taratibu sana. Kila siku alikuwa anawahi kufika kazini na kuchelewa kuondoka ili kuona kama watu hao wanaweza wakarudi na kuona naye, lakini hawakuonekana tena. Ukapita mwezi wa kwanza bila watu hao kurudi hospitalini hapo. Ukapita mwezi wa pili pia. Siku moja akiwa ametoka kanisani akapigiwa simu na msaidizi wa kazi kuwa mkewe alikuwa ameshikwa na uchungu. Akaendesha gari haraka sana na kufika nyumbani kwake. Walimwaisha mkewe hospitali. Bahati nzuri sana Dr. Delicious akajifungua salama kabisa. Mama na mtoto walikuwa ni wazima. Ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Wakarudi nyumbani, Dr. Aucho alikuwa ana furaha kubwa sana. Usiku majira ya saa 7 alikuwa amekaa nje ya nyumba yake akiwa anakunywa pombe taratibu sana kwa furaha kubwa ya kupata mtoto. Alishangaa kuona mtu akiwa anapita kwa kasi mbele yake. Alikuwa ni mwoga sana. Alinyanyuka ili kukimbilia ndani lakini akazuiliwa. Ninja alikuwa amesimama mbele yake huku akiwa na upanga mkononi mwake. Hatuna muda wa kupoteza. Naomba tuambie yuko wapi yule mgonjwa ambaye ulikuwa unamtibia, yuko wapi? Mtu huyo aliuliza huku akiwa anapiga hatua kumfuata Dr. Aucho ambaye alikuwa anatetemeka. Ghafla mtu mwingine akiwa kwenye mavazi meusi hayo alitokea nyuma ya nyumba yake akiwa na bunduki mkononi. Dr. Aucho aliogopa sana akatamani kupiga kelele, lakini panga lilikuwa liko shingoni mwake na mwanaume mwingine alikuja na bunduki mkononi mwake. Sema haraka kabla hatujatenganisha kichwa na kiwiliwili chako. Naomba msiniue jamani, mimi ni mwenzenu. Mti wa matunda mema? Ya, mimi ni mwenzenu, naomba msiniue. Mti wa matunda mema? Unasema? Unasema? Dr. Aucho alikuwa ameshindwa kujibu salamu ambayo wamekuwa wakisalimiana watu wao. Kill him, we need to go. Kauli ilitoka kwa yule aliyekuwa ameshika bunduki, kisha ninja yule akanyanyua upanga wake juu kwa nguvu sana, huku akiwa amekaza mikono yake. Nia yake ilikuwa ni kutenganisha kichwa na kiwiliwili cha Dr. Aucho kwa kushindwa kutaja mahali alipo Amviri. Tutoke huko tuje Dar es Salaam, Tanzania. Ndani ya chumba cha mikutano ya Ikulu Dar es Salaam, Rais James Hokom alikuwa anaongoza kikao wakiwa na jasusi wa kimataifa Darfur Liwadi. Huyu alikuwa ni jasusi kutoka shirika la usalama nchini Urusi, lakini alikuwa ni raia wa Tanzania. Miezi miwili ilikuwa imepita tangu ilipotokea tukio la kulipuka na kuondoka na makamu wa rais pamoja na watu kutoka kundi la Black Colton. Bwana Ruhusa aliporudi tu nchini Tanzania alimtafuta Darfur na kumwambia kwamba wafanye kitu, wanaweza kutengeneza kitu kikubwa sana. Kama hamna nguvu za kutosha, basi naomba tu msijaribu kuwagusa tena Black Cotton. Takwimu zangu zinaonyesha wamebaki 7. Ni wachache kwa idadi, lakini wanaweza kuvamia hapa Dar es Salaam na ukazika nusu ya watu mkiwa bado hamjamaliza kuwaua hao watu 7. Wana ninja wenye uwezo na masniper ambao kwa risasi moja inamaanisha uhai wa mtu. Darfur aliongea mbele ya rais. Maneno hayo Yalikuwa ametoka kwa mtaalamu Bwana Ruhusa ambaye aliamini nchi inaweza kabisa kumlipa pesa nyingi sana iwapo kama watawakamata watu hao waliosababisha kifo cha makamu wa rais, mtu ambaye alikuwa anapendwa sana. Nchi na makomando, kwa nini tuwaogope watu ambao wanasema kwamba wako saba? Mkuu wa majeshi aliuliza huku akiweka kijiti mdomoni mwake. Darfur alimtazama kisha alimpa jibu ambalo wote walikuwa kwenye kikao hicho walinamisha vichwa chini. Rejea kwenye kauli yangu, ni wachache kwa idadi lakini wanaweza kuvamia hapa Dar es Salaam na mkazika nusu ya watu mkiwa bado hamjamaliza kuwaua hao watu saba. Wana maninja wenye uwezo na masniper ambao kwake risasi moja inamaanisha uhai wa mtu. Rais James Okomu alikuwa anataka kujisafisha na skendo kubwa ambayo ilikuwa inamkabili kutoka kwa mgombea mwenzake ambaye alikuwa anamshutumu kuwa rais alikuwa ameungana na magaidi hao ili kuweza kufanikisha kifo cha makamu wa rais. Baada ya miezi hii miwili kupita, watu wa mgombea mwenzake walikuwa wameshapata mpaka picha za rais akiwa na Black Cotton ambao hawakuwahi kabisa kuonesha sura yao kasoro mwanadada mrembo tu Anvili. Kama wao wanaogopa kuwakamata watu, wachie sisi tutawakamata na kuwaleta mbele yenu. Magaidi hawa hatuwezi kabisa kuacha damu isiyokuwa na hatia ikaenda hivi hivi na si tupo. Tunachotakiwa kuhakikishia hapa ni kwamba nchi mkinipa mimi, basi nchi itakuwa iko ya amani sana. Maneno haya yalimnyima usingizi Rais James Okom. Alijikuta kila kunapokucha anatafuta namna anavyoweza kumpata Anvili aje amsafishe mbele za watu kwamba waliofanya hivyo hawakuwa pamoja na rais. Darfur alionekanika kama suluhisho la tatizo hilo. Rais alianza kumwamini mtu huyo ambaye alikuwa akitaja mpaka idadi ya watu waliobaki. Mwisho wa kikao hicho walimpa kazi Darfur kumtafuta Anvili aje naye mbele yao akiwa mzima. Hiyo ndo itakuwa ni njia pekee ya kumsafisha rais mbele ya macho wananchi wake. Matumaini ya rais sasa yalikuwa yako mikononi mwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Ruhusa na jasusi wa kimataifa kutoka nchini Urusi Darfur Wadi. Rais James Hokom ambaye yeye aliwajua vizuri sana Black Cotton ni watu wa aina gani, aliwapa onyo Bwana Ruhusa na kijana wake huyo wasitumie mabavu, wakimpata Anvili wafanye mazungumzo na sio kutumia mabavu, hawatamweza kabisa. Darfur Liwadi alikuwa ameshawahi kufanya kazi ngumu za kuwatafuta watu hatari ambao waliogopwa na nchi kubwa kubwa barani Ulaya. Kumtafuta Anvili kwake ilikuwa ni kazi ndogo sana, na aliamini kwamba anaweza kumpata ndani ya muda mfupi. Donge nono la bilioni 3 taslimu za Kitanzania ndiyo ambayo yalikuwa ni malipo ya kazi hiyo. Darfur aliwatafuta marafiki zake ambao alikuwa anawaamini kwamba wanaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenye kazi hiyo. Wa kwanza alikuwa ni Rokosa Yakwe. Huyu alikuwa ni mkali wa kutumia silaha kwa kasi ya ajabu sana na kwa shabaha sahihi. Rokosa Yakwe alikuwaga akishika silaha yoyote, yeye alikuwaga ni namba nyingine kabisa. Alikuwa ni raia wa nchini Burkina Faso ambaye aliishi sana nchini Ufaransa. Akiwa huko ndiko ambako alipokea simu kutoka kwa mtaalamu Darfur Wadi na moja kwa moja alianza safari ya kuja nchini Tanzania. Mtu wa pili alikuwa ni Daudi Mkandara. Huyu alikuwa ni IT mmoja hivi wa viwango vya juu sana. Mtanzania huyu mwenye ubongo mpaka wenye uwezo wa kucheza na mambo ya hayo ya sayansi na teknolojia, alipopigiwa simu na Darfur Wadi hakujiuliza mara mbili. Mtu wa tatu alikuwa ni Mohamed Wakaso, pande la mtu raia wa nchini Ghana ambaye aliishi sana nchini Nigeria akifanya kazi ya kuokoa watu waliokuwa wanatekwa nyara na kulipwa na serikali ya Nigeria. Wakaso alikuja na vijana wake watatu, hivyo kufanya timu ya kuwa na watu 7. Walipowasili wote nchini Tanzania, Darfur Wadi aliwapa kila mtu picha ya Anvili na picha ya George. Hao ndio watu ambao walikuwa wanatakiwa kutafutwa kwa udi na uvumba, na mmoja kati yao alitakiwa kufika mbele ya Rais James Hokom. Huyu mwanamke anaitwa Angel Kabinesi Waware na huyu hapo mwanaume anaitwa George Peter Mazinge. Angel Kabinesi Waware jina lake maarufu anaitwa Anvili. Huyu ni hatari kuliko hata hatari yenyewe. Ana nguvu zote za kawaida na za kichawi. Ni ninja ambaye amefikia level ya mwisho kabisa katika ngazi za maninja. Narudia tena, Anvili ni hatari kuliko hatari yenyewe. Kwenye ardhi ya Afrika hajawahi kupigana, ila kutokana na matukio aliyowahi kuyafanya alipokuwa nje ya Afrika, basi anabakia kujulikana kama moja kati ya watu wa kuogopwa zaidi unapoenda kumshambulia. Du, sasa kama huyu mwanamke yupo hivyo, huyu mwanaume yupoje? Huyo mwanaume ni mara mbili sasa ya jinsi alivyo huyo mwanamke.
Yeye sio wa kuogopwa tu, ila ni wa kuto kusogelewa kabisa. Tumeitana kufanya kazi au kutishana? Nawaambia hivyo kwa sababu nataka mjue ni aina ya watu gani ambao tunaenda kukabiliana nao. Lengo letu hapa ni kumpata mtu mmoja kati yao au wawili, ila wote wawili wanatakiwa kuwa hai. Wana ulinzi mkali sana, wana watu ambao kwenye kupambana ni nambari moja kabisa, lakini yote hayo mwisho wana akili ya George. Tunatakiwa kuiogopa zaidi akili ya mtu huyo. Anapiga hesabu ambazo sio rahisi kabisa kwa mtu mwingine yote kuzijua, lakini mwisho wa siku anafanikiwa. Nadhani tunatakiwa kuwa na lengo moja tu hapa. Kama watu tunaotaka kuwakamata wapo namna hiyo, tuchague yupi wa kuweza kukamatwa. Tukiweka machaguo mawili hapo, tunaweza kabisa kupotea tu kwenye shabaha yetu hapa, kwa kuwa tunakuwa hatujui kabisa yupi ambaye kuondoka naye. Wakaso aliongea akitumia lugha ya Kiingereza kwa kuwa ilieleweka kwa watu wote hapo. Mazungumzo yao yalitumia lugha hiyo kwa kuwa wote walikuwa wanaijua. Sawa, atakamatwa George, alafu yule binti atajisalimisha. Hiyo ni nzuri, hebu tuone hali ulizonazo hivi sasa zikoje. Ilikuwa ni zamu ya Daudi Mkandala, alisimama na kuelezea hali ya kundi hilo jinsi lilivyo kwa sasa. Black Cotton hawakuwa wengi, walikuwa ni wachache lakini wenye nguvu kubwa sana. Kwenye hali ya usalama wa rais, ni hatari sana kutenganisha kundi hili na ulinzi wa rais wenyewe. Ndio maana mnaona kabisa mzee Hashimu Sindano kwa sasa hivi hajiamini sana, kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna kuweza kumtisha. Anachokifanya ni kitu cha hatari sana, anaweza kwamba asiwe na maisha marefu sana iwapo Amviri atamsikia. Tukirudi upande wa Amviri ni kwamba alivunjika uti wa mgongo miezi mitatu iliyopita. Kwa hali ya binadamu wa kawaida ni ngumu sana kupona chini ya miezi 8. Lakini inasemekana kwamba amepona na anatembea kwa miguu yake hivi sasa. Wameanza kujipanga tayari wanawasiliana. Kauli ya Hashimu Sindano zinaweza kuwa ni moja kati ya tatizo kubwa sana, na kama itatokea Hashimu Sindano akauliwa na hao watu, basi amini kwamba Rais James Hokom hatokuwa na la kusema mbele ya macho ya raia. Watu wote watampinga, watu wote watasema kwamba yeye ndio mhusika mkuu, hivyo tunatakiwa kabisa kufanya hii kazi kwa macho mawili. Jicho moja linawazuia asije akafanya mauaji, jicho moja linataka kuwakamata. Darfuri Wadi ataenda kuonana na Bwana Hashim Sindano kwa ajili ya kumwambia na kumpa tahadhari kwamba apunguze maneno yake makali dhidi ya kundi hilo. Amviri tayari amepona, hivyo akiendelea tu kuongea maneno kama hayo lazima tu atakufa siku sio nyingi. Tuna siku mbili za kujiandaa. Baada ya hapo tunaelekea nchini Uganda. Operation yetu itaita 0300 in Kampala. Saa 9 usiku tunavamia kwenye eneo ambalo Amviri na watu wake wamejificha kwa miezi miwili. Hapo ni ama sisi ama wao, lazima mmoja akae. Daudi Mkandala alitoa mwongozo ambao watu wote waliukubali. Darfur Liwad, hakuna mwanasiasa au mtu mkubwa kwenye uongozi alikuwa hamjui kijana huyo. Aliwasiliana na Bwana Hashim Sindano, walikubaliana kwamba wakutane usiku. Muda ulienda haraka sana, na kweli wakati wa kwenda kukutana ulifika. Darfur Wadi alishangazwa namna kiongozi huyo alivyokuwa anatembea na msafara mrefu wa kundi kubwa sana la walinzi, tena wenye silaha nzito za kivita. Wewe unafanya hivi, huoni kama ni hatari sana na inatishia watu wengine? Darfur Wadi alianza baada ya kuona kwamba msafara huu wa mzee huyo. Mzee huyo alitabasamu akageuka kutazama namna walinzi wake walivyokuwa wako makini kulinda usalama wa eneo hilo. Unajua, kama unapokuwa mtu mkubwa, mtu ambaye una uwezo mpaka wa kujibizana na rais, unatakiwa kuwa na ulinzi ambao watu wa kawaida watakuogopa. Watu lazima waogope namna ulivyo ili uweze kuambia kitu ambacho kitaweza kuingia moyoni mwao tu kwa urahisi, na watakuamini kwa kuwa una nguvu zaidi yao. Hata wale ambao wanataka kukupinga watakubali tu kwa kuwa hawana namna. Bwana Hashim Sindano aliongea na kujigamba. Darfur Wadi aliwatazama tena watu wao kwa uzoefu wake tu. Watu wao walikuwa ni wanajeshi na sasa walikuwa wanamlinda raia wa kawaida tu. Hii ilikuwa ni hatari sana na sio jambo la kuchekewa hata kidogo. Kwa hiyo unaamini kwa ulinzi huu hapa hakuna mtu ambaye hataweza kugusa? Sio kunigusa tu. Kijana bwana, mbona nichekesha sana? Na kuchekesha nini tena? Yaani hapo sio wa kunigusa tu, hata wa kunisogelea hakuna hata mmoja. Sawa. Lakini nataka nikwambie, licha ya ulinzi mkubwa ulionao, unatakiwa kuwa makini sana na kundi linaloitwa Black Cotton. Nimekusikia mara kadhaa sana ukilisema vibaya. Naomba nikwambie tu kwamba hao watu sio wa kuwasema vibaya. Ni watu wapole sana.
Ila kauli zako zinaweza kuwafanya wakakurudisha mavumbini. Sahau kuhusu hilo. Sahau mwanangu, mimi wa jana sio wa leo na sio wa kesho na sio mtu ambaye utakutana naye siku mbili mbele. Mpaka nimekuja kukuambia hichi kitu, nadhani kabisa kwamba akili yako itakubali kwamba hao watu ni hatari na mara moja utaacha kuwasema vibaya. Lakini kama utaacha mdomo wako uendelee kuwasema vibaya, mdomo utaponza kichwa. Bwana Hashim Sindano alikunywa pombe ambayo ilikuwa ipo kwenye glasi, akafumba macho kwa ukali wa pombe ile, kisha akafumbua na kujifuta chozi. Sikiliza Dalfu, kama una uwezo wa kuwasiliana na hao Black Cotton, basi waambie nipo na wasubiri muda wote, na wakijaribu kunigusa nitawapeleka kuzimu moja kwa moja. Sio kweli. Na usitake kuligawa taifa. Wananchi wataamini kwamba aliyekuwa ni rais wakati sio yeye. Darfur, nchi hakuna anayeweza kuchukua maisha yangu. Nchi hakuna takataka yoyote inayoweza kugusa familia yangu mimi. Kama unajiamini sana, waambie wajaribu hata kugusa kitu changu chochote. Nasema waambie wajaribu kugusa kitu changu chochote kile, waone nitakavyowachafua, nitawamaliza, dunia itawasahau na kuambia. Mzee, nenda kawaambie waje sasa hivi. Waambie kwamba nitawangoja wakati wote ule wakija, makamanda wangu wako tayari. Dalifuli Wadi aliona kwamba anapoteza muda, hivyo akanyanyuka na kuondoka, akarudi kwenye nyumba ambayo walikuwa wameweka kambi. Aliwapa taarifa wenzake kwamba mtu huyo aligoma kabisa kumsikiliza. Mtoto alikuwa kalilia wembe. Siku hiyo ilipita, wakazidi kujiandaa. Masaa yalikuwa yakienda sana kwa kasi, hatimaye walikuwa wako ndani ya ndege kwenda nchini Uganda, ndani ya jiji la Kampala. Walifika na moja kwa moja walifika kwenye hoteli nzuri sana ya hadhi ambayo walijua kabisa vitu walivyobeba ndani yao hakuna askari wa kawaida ambaye atakuja kuvikagua. Siku hiyo alipumzika, kulipokucha tu tayari wote walikuwa wako macho na wapo tayari kwa ajili ya kwenda kumkamata Amvri. Daudi Mkandala alitoa michoro ambayo ilikuwa inamuonesha mtu ambaye walikuwa wanatakiwa kumfuatilia nyendo zake ili kumpata Amvri. Mtu huyo alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki Thomas Kiwato, mzee wa miaka kama 60 hivi, lakini alikuwa anafanya kazi kutwa nzima. Huyu ni Thomas Kiwato, ndio mtu aliyewaficha Amvri na kundi lake lote. Umri umeenda, lakini bado ni mtu ambaye anajishughulisha sana. Ukiacha kazi yake ya kanisa, huyu hapa ni msomi mkubwa sana wa sheria. Hivyo amekuwa akifundisha katika vyuo vikuu mbalimbali ndani ya nchi. Na pia inasemekana kwamba ana mashushushu wengi sana ndani ya jiji hili. Na ndio maana tumekuja wenyewe kwa kuhofia taarifa zetu kuvuja. Asubuhi ile ambayo Amvri anatoroshwa pale hospitali, inasemekana kwamba mzee huyo alionekanika hospitalini pale, lakini hakuna aliyemuona akitoka. Kesho anakwenda sokoni majira ya saa 4 asubuhi. Tutatumia muda huo kuweza kumfuatilia akitoka sokoni hapo anakwenda wapi, mpaka tujue ni wapi anapoenda tofauti na kanisani. Daudi Mkandala alimaliza hivyo, alisubiri maswali. Unajua kwamba tunaweza kufanya kazi hiyo kesho yeyo? Yes, tunaweza. Kikubwa tu kwamba kila mtu afanye kazi atakuwa amepangiwa kwa moyo wote. Akiwepo wa kutegea, basi mjue kwamba jahazi litazama na hatutakuwa na wa kuliokoa. Kwa hiyo silaha tutatumia, watu tumie hizo silaha. Silaha lazima zitumike tu. Hatuwezi kabisa kuamini hawa watu. Kwanza wana asila, hivyo watu watakao kuwa wamekaa kushambulia lazima muwe makini sana. Kweli kabisa. Tukileta mchezo hapa natuua. Siku hiyo walipanga vitu vingi sana. Ilikuwa ni kazi hatari, ila kila mtu alidhamiria kabisa kuweza kuzipata hizo pesa. Siku iliyofuata mapema majira ya saa 2 asubuhi walikuwa wako sokoni wakilandalanda asubuhi kumsubiria tu padri huyo aje kama ambavyo ilikuwa ratiba yake ya siku hiyo. Walisubiri mpaka saa 5 ndipo paso ya rangi ya silver ilifika sokoni hapo, na padri huyo akiwa na kikapu mkononi alishuka kwenye hiyo gari. Watu wote 8 macho yao yalikuwa hapo kwa mzee huyo ambaye alikuwa anazunguka zunguka ndani ya soko hilo akikusanya bidhaa ambazo zilionekanika zinaenda kupika chakula cha watu wengi kidogo. Baada ya kuzunguka zunguka sokoni hapo kwa zaidi ya masaa mawili, padri huyo akarudi ndani ya gari lake na kuondoka kwa mwendo taratibu. Walianza kufuata gari hilo kwa nyuma. Mzee huyo aliendesha gari lake mwenyewe. Alienda mpaka kwenye mtaa ambao ulikuwa unaitwa Baskerville Avenue. Mzee alishuka akiwa na kapu kubwa mkononi mwake.
Alianza kutembea kwa miguu mpaka mwisho wa mtaa huo. Palikuwa na shamba kubwa la ndizi, migomba mingi na mikubwa iliyokuwa imestawi. Mzee alitazama kulia na kushoto, kisha akazama ndani ya shamba hilo. Alifuata kinjia kidogo ambacho kilikuwa kinaingia ndani kabisa ya shamba hilo. Alianza kutembea kwa mwendo wa haraka sana huku akiwa anatizama nyuma kwa wasiwasi. Ilifika mwisho, mzee aliingia ndani zaidi akipita kwa shida kwenye migomba hiyo. Dalfu na wenzake walikuwa wanakuja nyuma kwa umakini mkubwa sana, wakikwepa kuonekanika na mzee huyo. Walimfuata mpaka wakakuta nyumba kubwa hivi ndani kabisa ya shamba hilo la migomba. Padri alitazama tena kama hakuna mtu ambaye alikuwa anamuona, kisha aliingia ndani. Dalfu na wenzake walikaa hapo kwa zaidi ya masaa mawili ili mtu atoke, lakini hakutoka mtu yoyote. Waliondoka kwa kasi ya ajabu wakarudi mpaka hoteli alipokuwa wamefikia. Walitumia muda mrefu kujiandaa. Mbele yao waliona vita dhidi ya kundi la Black Cotton. Ili kuwachanganya na wao walivaa nguo za rangi nyeusi zinazofanana kabisa na zile ambazo wanazovaa Amviri na kundi lake. Ilipofika saa 7 usiku waliondoka kwenda Baskerville Avenue kwenye lile shamba. Saa 9 ilifika, kiza kilikuwa kimetanda kwenye nyumba hiyo ambayo ilikuwa imezungukwa na migomba mingi ya ndizi. Taa ya nje ilikuwa imezimwa, mwanga mdogo kwenye madirisha ya nyumba hiyo ndio ambayo ilikuwa inafanya mtu kutambua kwamba katika shamba hilo la ndizi palikuwa pana nyumba. Kwa mwendo wa kunyata walitembea na kuta za nyumba hiyo ambayo ilikuwa imezungukwa na kiza hicho cha kutisha kweli kweli. Darfu alikuwa kiongozi wa mfano, alienda kwa kasi mpaka mlangoni akagusa kitasa kilikuwa kimefungwa. Akachomeka funguo ili kufungua, akagundua kwamba funguo ilikuwa ipo kwa ndani. Alitoa ishara kwamba wenzake wazunguke nyumba hiyo, huo mlango ufunguke. Wenzake walizunguka haraka kwenda mlango wa nyuma, wakajaribu kufungua, mambo yalikuwa ni hayo hayo. Milango ilikuwa imefungwa. Sasa walichukua mashine ya gesi yenye uwezo wa kuweza kukata chuma. Kabla hata hawajaanza kukata mlango huo, alijaribu kugusa kitasa, kilikubali, mlango kafunguka. Wote wakaweka silaha zao sawa. Walipoingia tu tayari walikuwa hapo sebuleni kwenye hiyo nyumba. Padri Thomas Kiwato alikuwa amekaa kwenye kiti cha kuegemea akiwa anaangalia taarifa ya habari kwenye CNN. Mzee hakuwa na hofu, macho yake yote yalikuwa hapo kwenye TV kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani, huku mkono wake ukiwa umeshika kikombe kidogo hivi cha kahawa. Walimzunguka na kumweka chini ya ulinzi. Alikuwa ni kama hajawaona vile, kahawa yake ilikuwa imeisha kwenye kikombe chake. Alinyanyuka wakampisha, alinyosha mpaka jikoni, akamimina kahawa nyingine kwenye kikombe chake, kisha akawatazama watu hao ambao walikuwa wamevaa mavazi meusi kama ya Black Cotton. Nilidhani kwamba mtakuja mapema, basi nikakaa hapa kuwasubiri wewe, kumbe mnakuja saa 9 saa 9 hii usiku. Padri Thomas Kiwato aliongea kisha akapiga funda jingine la kikombe cha kahawa. Rais atawamaliza nyie watu ambao kidogo mna uwezo, na nyie pia mtaisha kwa tamaa ya pesa. Padri Thomas Kiwato aliongeza neno. Dalfu akasogea akakaza sura na kumwekea bastola yake kwenye paji la uso. Una sekunde chache tu za kutuambia ni wapi walipo hao watu, la sivyo tutakusambaratisha. Sawa, ile siku ambayo nyewe mnaingia hapa Uganda, wao walikuwa wanaingia nchini Tanzania. Wamemfuata yule mtu ambaye anawatupia maneno kila kukicha yule. Hatujaja hapa kwa utani. Na pia hatujaja hapa kupoteza muda. Subiri, nampigia video call uongee naye hapo bwana. Padri Thomas Kiwato alikuwa hana hofu kabisa na Delfu, na wenzake hawakushusha silaha chini. Walijua fika watu hao hawatabiliki na hawakuwa watu wa kuweza kuamini hata kidogo. Simu ilipigwa na Amviri akapokea. Darfu alitazama kwenye kioo akamwona Amviri. Sikiliza, rudini nyumbani. Mimi nitaenda mwenyewe kwa rais. Sitaki tumwage damu isiyokuwa na hatia. Na pia sitaki nyie mchukue pesa za walipa kodi kwa kazi ambayo haina manufaa kwa Watanzania wote. Naomba samahani kabisa kwa kutokuwapa taarifa kuwa tuko nyumbani. Muwe na safari njema na ninawatakia kila la heri. Maneno hayo yalionekana kama ya utani hivi kwa Dalfu ambaye alikuwa amedhamiria kabisa kumkamata Amviri na kuzipata pesa hizo. Alivuta mkono wake mzito na kumpiga Padri Thomas Kiwato. Mzee huyo alidondoka chini mzima mzima akapoteza fahamu. Dalfu aliuma meno kwa hasira sana. Walifika hotelini walikokuwa wamefikia, wakabadilisha mavazi kisha walikaa chini kutafakari hilo jambo. Wote walikuwa kimya kama wamemwagiwa na maji hivi. Amviri na kundi lake walikuwa wamewapiga chenga baya sana.
Tutakachokifanya hapa ni kuwalazimisha. Anachotaka kukifanya binti ni kutupanda kichwani. Kweli anataka kutuogopesha na kutuaminisha kwamba ana nguvu kuliko sisi, kitu ambacho sisi sio cha kweli kabisa. Huyu mzee tusipomwachia atakuja tutakapo sisi. Huyu tunaondoka naye kwenda Tanzania, halafu atakuja tufanye kazi naye. Safi sana. Yaani kama wao wanajiamini basi waje kabisa tupimane nguvu hapa. Dalfu na wenzake walikuwa wamekasirika kitendo cha kuambiwa kwamba waachane kabisa na hizo pesa, ilikuwa ni kama kuwatukana waziwazi kabisa. Waliondoka Uganda kwa gari na walijitahidi kupita vizuizi vyote mpaka wakafika nchini Tanzania na kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam majira ya usiku. Padri Thomas Kiwato alikuwa kimya baada ya kufunguliwa kutoka kwenye kiroba ambacho alikuwa amefungiwa. Aliomba wampatie simu yake lakini walikataa. Aliamua kuwa mpole tu baada ya kupigwa vibao kadhaa na Dalfu ambaye hakutaka hata utani kwenye ile swala. Asubuhi kulipokucha, Dalfu aliwahi kwenda nyumbani kwa Bwana Ruhusa. Alimkuta akiwa anajiandaa kwenda kazini. Alishtuka sana kumuona kijana huyo majira ya asubuhi, na wakati alikuwa anajua kabisa yupo nchini Uganda. Alimkaribisha ndani kisha wakakaa kuongea maongezi yao kwa sauti ya chini sana. Wapo hapa Tanzania. Kule aliondoka siku tulipokuwa tunaingia na wao ndio walikuwa wanaondoka kuja Tanzania. Darfur alimwambia Bwana Ruhusa ambaye jicho lilimtoka haswa. Mapigo ya moyo wake alianza kwenda kasi sana. Alimkumbuka yule mwanamke ambaye alimwambia kabisa kama akija kujaribu kuwaharibia tena basi utakuwa ndio mwisho wa maisha yake. Uliongea nao? Yes, kasema kwamba atajisalimisha mwenyewe tu na hizo pesa tusipate. Wewe ukamwambiaje? Sikumwambia kitu, ila tu tutamkamata kabla hajajisalimisha mbele ya vyombo vya usalama. Mnamkamata wa nini sasa? Na wakati anaenda kujisalimisha mwenyewe. Swali hili likamshtua Dalfu akiwa anamtizama kwa mshangao Bwana Ruhusa ambaye alionekana kutokuwa na masihara kabisa au kuonesha kuuliza swali hilo kwa bahati mbaya. Kama wanataka kujisalimisha achana nao, hizo pesa zipo ila maisha ni ya muhimu zaidi. Unasemaje? Yaani sikufiche, hilo kundi sio binadamu wa kawaida. Ni kama majini lakini wapo kwenye umbo la binadamu. Tamaa ya pesa na waombeni sana isitupeleke kaburini. Umechanganyikiwa eh? Umesahau mimi nani? Na kuahidi nitamkamata Amviri, kama sitamkamata akiwa hai basi akiwa amekufa. Tunakutoa kwenye dili, haupo na sisi tena. Kaa pembeni kabisa ushuhudie na mchezo unavyoenda wewe. Asanteni sana kwa kipindi hiki ambacho utakuwa unapigana na huyo mtu. Naomba tu usifike hapa nyumbani kwangu. Naomba sana usifike hapa kwangu, na waogopa sana watu. Dalfa kaondoka bila kuaga. Aliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi sana. Bwana Ruhusa alikuwa amekereka mno. Jiji majira ya asubuhi gari linakuwa na foleni kama kawaida. Akiwa yupo kwenye foleni hiyo, ghafla sauti kubwa ya mpasuko wa tairi la gari ulisikika kisha ukasikika tena. Alitaka kutoka kwenye gari kwa haraka, lakini kitasa kilivunjwa na kwa vyuma viwili kikawa kimeungwa tena. Watu walio kwenye magari kwenye foleni hiyo walitoka kwenye magari na kuanza kukimbia hovyo hovyo. Dalfula akachoma bastola yake na kuishika mkononi vizuri sana. Hakutulia kwenye siti ya gari, alikuwa anazungusha tu shingo yake kulia na kushoto kuona kama anaweza kuona ni nani ambaye alikuwa anakuja upande wowote ule. Hakumuona mtu yoyote yule. Polisi walifika eneo hilo, ndipo raia wakarudi kwenye magari yao. Dalfur hakumuona mtu yoyote ambaye alishambulia gari lake. Alienda polisi akatoa maelezo kisha akaondoka zake kurudi ilipokuwa kambi yake. Aliwasimulia kitu ambacho kilichomkuta alipokuwa njiani. Aliwapa tahadhari wenzake wajipange kwa chochote kinachoweza kutokea. Stop. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke kisha akajitokeza kwenye kiza ambacho alikuwa amejificha. Ninja huyo alipiga goti na kutoa heshima. Amvri alikuwa amefika nyumbani kwa Dr. Aucho akiwa na George pamoja na wenzake wengine. Bosi, tumekutafuta sana mpaka tulipoamua kumfuata huyo daktari. Aliongea huyo komando ambaye alikuwa yuko pamoja na yule ninja. Nipo, karibuni sana Uganda. Asante sana. Hiyo ikawa ni pona pona ya Dr. Aucho, la sivyo kichwa kilikuwa kinatengana na mwili na habari yake ilikuwa inaishia hapo. Waliingia ndani, Amvri alikuwa na mazungumzo na Dr. Aucho. Mgongo umekuwa ukiniuma kila baada ya siku 5 na nataka kuondoka kwenda nchini Tanzania. Hakuna dawa ambayo naweza kupata ikanisaidia? Amvri alimuuliza Dr. Aucho ambaye bado alikuwa anamshangaa mwanamke huyo kutembea mapema namna hiyo wakati yeye alijua bado atakuwepo kitandani.
Kama maumivu bado yapo, basi muda wa kupona kidonda chako ulikuwa bado. Licha ya kwamba daktari mkubwa, lakini bado sijajua mmetumia dawa gani mpaka mtu amepona. Achana nayo, nipatie dawa ambayo itaweza kunipunguza maumivu yangu nayo. Sawa, subiri. Dr. Ucho alienda chumbani kwake na baada ya dakika kadhaa hivi akarudi akiwa na boksi. Alifungua, lilikuwa na sindano moja hivi na chupa ya dawa. Hapo alimpa maelekezo Anviri namna ya kuweza kutumia. Anviri alishukuru sana. Baada hapo aliondoka na watu wake na kumwacha Dr. Ucho akiwa anashangaa kuamini macho yake mgonjwa kama yule baada ya miezi miwili anatembea. Miezi miwili ambayo George aliishi na kundi la Black Cotton, alijikuta analijua vizuri sana. Alikuwa na kichwa chenye kumbukumbu sana na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Anviri alipopona akamsimulia George namna maisha yake jinsi yalivyo. Alikuwa ni mwanamke lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana kuliko hata wanaume wengi sana. Mimi ni ninja ambaye nina uwezo wa kupigana na makomando wa nchi yoyote ile. Iwapo kama nina zana zangu tu, basi risasi haifanyi kazi kwangu. Kasi ndio nayo, nikishikaga panga, risasi haiwezi kabisa kunifikia. Mimi ndiye mtu ambaye ninayeogopwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana nikawa ni mlinzi wa rais. Licha ya majeraha ndio nayo, ila bado mimi ni hatari sana. Sorry, hivi haya mambo ya watu kupimana nguvu na rais yapo miaka yote au ndo imeanza tu hivi sasa baada tu ya watu kupata pesa nyingi? Hayo mambo yapo japo tangu miaka miaka yani. Na ndio maana unaona kabisa rais wa nchi yoyote ile ulinzi wake ni mkarimu. Rais asipolindwa tu kwa ulinzi madhubuti, basi kifo chake kipo karibu sana. Rais ni mtu namba moja ndani ya nchi, hivyo ni lazima tu apatiwe ulinzi stahiki. Okay, kwa hiyo baada ya kumalizana na rais una mpango wa kufanya kitu gani? Nataka tujenge kituo cha watoto yatima. Tutafuta watoto yatima 20 hivi wadogo wadogo tu wenye miaka kama chini ya 5. Tutaanza nao hao, nataka wapate elimu bora, wapate kila kitu kwenye maisha yao mpaka wanakuja kuwa wakubwa. Umri wangu mimi utakuwa umeshasogea mbele sana. Tutawaacha waendelee na maisha yao tu wakishafikisha umri mkubwa wa kuwa na maisha mazuri. Okay, sasa hao wengine wataenda wapi? Tumeamua kupumzika tu kwenye hii kazi. Hivyo hata wao pia wataenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Mimi na wao ni familia moja. Hivyo hata baada ya jambo hili pia nadhani kwamba wataendelea tu na kuwa karibu yangu mimi. Sawa, vipi kuhusu familia yetu? Familia yako na nani? Okay basi. Watoto wa mwisho wa kususa bana. Familia ipo na wewe ndiye baba wa familia. Wewe ndiye baba wa watoto wangu mimi. Nitakupenda na kukuheshimu. Unatakiwa kuheshimiwa na wanaume wengi sana. Umeweza kuuteka moyo wa mwanamke kama mimi. Kwa hakika unastahili kabisa tuzo kwenye hilo. Sikuwahi kabisa kufikiria eti kama kuna siku mimi nitampenda mwanaume kiasi hiki. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Kila kitu nitafanya kwa ajili yako. Nakupenda sana. Sitaki. We, hebu acha kudeka hapa. Mimi sio mama yako ujue. Nikisema nakupenda, unatakiwa kusema kwamba nakupenda zaidi. Haya, haraka twende huko. Walikumbatiana kwa furaha kweli kweli. Kwa hakika mapenzi ni kama majani, namna George alivyokutana na Anviri na mpaka sasa hivi wameunganisha mioyo yao. Tukubaliane tu kwamba mapenzi, mwenye mapenzi ya kweli unampata popote pale. Anviri alipokutana na George, ile nusu ya moyo wake aliona tayari kwamba amepata kipande sahihi. Licha ya kuwa mtu hatari ambaye kama utamkuta kwenye kazi hauwezi kabisa kudhani kama ni mwanamke, lakini baada tu ya kukutana na George alitamani vitu vingi sana. Alitamani kuisikia sauti nzito ya George ikimuita mke wangu. Alitamani kumwona mtoto akimuita mama. Kukutana na mwanaume huyo ndo ambaye kuliko changia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza kasi ya kutaka kuacha kabisa kazi ya kumlinda rais. Mazungumzo haya yalifanyika nchini Uganda, lakini kwa sasa hivi alikuwa kwa nchini Tanzania. Anviri alifanya mpango wa kukutana na rais kabla hajaenda kuonana na mtu ambaye alikuwa akiwaita majina ya ajabu ajabu tu na kuwachafua sana mbele za watu. Jina la Hashim Sindano lilikuwa ni la kwanza kabisa kwenye orodha ya majina yaliyokuwa yako ubaoni, kisha likafuata jina la Dafur Liwad ambaye alikuwa amemteka Padri Thomas Kiwatu. Tunaanza na nani kati ya Sindano na huyu hapa Muhindi Koko huyu anaitwa Liwadi? Aliuliza George baada ya kumwona Anviri akijiandaa kutoka usiku huo. Anviri alimtizama, hakumjibu kitu chochote kile. Mke wangu. George alitumia jina lenye mahaba kidogo mpaka Anviri akajikuta na tabasamu. Alimwomba George anyanyuke kitandani aje amfungue zipu ya gauni lake. George akasogea na kufanya hivyo. Alivyotaka kuondoka Dawe akamshika mkono. What? Anataka kwenda peke yangu ila twende uniendeshe mume wangu. Unaenda wapi usiku? Naenda kuonana na rais. Ah, ndio maana umependeza sana hivi. Okay twende. Husband, what? Usikasirike George wangu, Nimevaa hivi kwa sababu natoka na wewe. Hakuna kinachoendelea kati yetu mimi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Usiwe na wivu kiasi hicho mume wangu. Ni hatari sana. Nitakuwa siongee na watu sasa George hakujibu kitu, waliingia kwenye gari na kwenda mpaka ufukweni, sehemu ambayo Amvri na rais walikubaliana kukutana. Twende wote basi. Amvri aliongea kiunyonge sana baada ya kuona George ameendesha gari njia nzima mpaka wanafika hapo. Hakumjibu wala hakumuitikia kitu chochote kile. Amvri alishamzoea mwanaume huyo. Watoto wa mwisho wengi walikuwa na tabia hizo za kusasusa tu, hivyo alimzoea mumewe. Alishuka kwenye gari na kutembea kuelekea upande alikokuwepo rais. George alikuwa na sababu zake za kununa namna hii. Hakuna mwanaume ambaye angependa kuona mwanamke wake anayempenda anaenda kuonana na rais akiwa amependeza kama alivyopendeza Amvri. Hakuwa na jinsi, alimwacha aende tu. Mawimbi ya bahari yalikuwa akipiga kelele. Rais James Hokom alikuwa amekaa kwenye mchanga hivi anamsubiri Amvri ambaye alimwambia kwamba atakuja muda si mrefu. Muda ulikuwa tayari kwa mbali akaonekanika mwanamke akija kwa mwendo taratibu sana. Alikuwa ni Amvri mwenyewe. Rais alisogea, wakakutana kwa pamoja, wakapeana mikono kisha walianza kutembea taratibu. Walinzi wa rais walikuwa wako makini sana kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kuleta fujo katika maongezi ya watu hao wawili. Unakumbuka ulivyokuwa mdogo, ulikuwa unapenda sana tuje beach siku za weekend? Yes, nakumbuka vizuri sana. Wala siwezi kusahau. Ninapokuwa sehemu kama hii alafu nikapigwa na upepo wa bahari kama hivi, nakuwa naweza kufikiria vizuri sana. Yes, ni kweli. Huu upepo wa bahari bwana ni kama tiba, hasa kwa watu wenye mawazo. Ukikaa ufukweni hapa ukatazama tu mawimbi ya bahari haya, unapata kabisa kitu kimoja hivi ambacho kinapoteza mawazo yote kwa wakati huo. Miaka mingi sana imepita ise. Leo hii wewe ni rais na mimi sio first lady kama ambavyo ilivyokuwa ndoto yangu ya kuja kuwa mkeo. Nikajikuta nimekuwa mlinzi wako, mara nimekuwa adui yako nilipotaka kuondoka kwenda kuishi maisha yangu. Ha? Maisha bwana. Yaani kama kuna kitu ningelikuwa na uwezo wa kumwomba Mungu, ningemwomba kabla hatujaishi, basi angetupa nafasi tujifunze kuishi. Hayo yalishapita Angel. Hebu achana nayo. Amvri pamoja na Rais James Okom tangu utotoni wako pamoja. Kitu kilichowatenganisha miaka 10 ambayo Amvri aliondoka kwenda kutumikia mafunzo makali ya uninja huko nchini China. Hapo ndipo alipopoteana. Amvri akarudi Tanzania, tayari James Okom alikuwa ameoa na alikuwa na mtoto tayari. Alitamani kumuua lakini alimsamehe tena kuendelea na maisha yake. Tangu hapo hakutaka tena kusikia mapenzi, ni mpaka pale alipokutana na George ambaye aliufanya moyo wake kupenda tena. Hii ilikuwa ni siri kubwa ambayo ilibakia mioyoni mwa watu hao wawili tu, na ndio maana kulikuwa kuna mvutano mkubwa kwenye kuacha kazi hiyo mpaka ikafikia hatua rais huyo alikuwa na mipango ya kumuua kabisa Amvri. Kundi lako lina kesi ya kumuua makamu wa rais na unatafutwa nchi nzima. Bahati mbaya sana kwamba kwenye kundi lenu sura yako wanaijua wana usalama pamoja na yule kijana. Wewe ndio uliwapa picha yangu. Sasa unasema kwamba bahati mbaya vipi tena? Au unadhani kwamba sijui kama umetuma watu nchini Uganda waje kunitafuta? Rais James Okomo alijikuta hana la kuongea na kuinamisha kichwa chini. Nikabidhi kila kitu changu baada ya mimi kumalizana na Dunga, yani Hashim Sindano. Nitaondoka hapa nchini na kwenda kuishi mbali na Tanzania. Sitaki tena kuendelea kuishi karibu na wewe. Lakini Angel, hebu naomba ukafikirie mara mbili zaidi. Hebu acha kupoteza muda. Nataka kwenda kufanya kazi hivi sasa hivi yani. Angel, nipe vitu vyangu haraka sana. Nachelewa hapa ujue. Amvri akabadilika ghafla baada ya kuona rais anataka kuanza kumbembeleza kitu ambacho hakuhitaji kabisa. Rais James Okom alitoa bahasha akamkabidhi Amvri ambaye alitoa simu yake na kumulika kuona ambaye alikuwa ni makubaliano ya kuvunja mkataba wao. Na sasa Black Cotton rasmi walikuwa huru kuendelea na mambo yao. Amvri aliondoka akamwacha Rais James Okom akimsindikiza kwa macho. Aliingia kwenye gari na kuondoka kwa mwendo wa hatari sana. Vumbi tu ndilo ambalo lilikuwa limebaki huko nyuma.
Rais James Okom sasa alikuwa na furaha kwani alijua ameshapata mtu wa kuweza kummaliza Bwana Hashim Sindano ambaye alikuwa anamsumbua sana kwa kumchafua mbele ya wananchi wake, na alikuwa hana cha kumfanya kwa kuwa alikuwa analindwa na wafanyabiashara wakubwa wenye pesa nyingi sana. Alikuwa anasubiri Amvri amuondoe Bwana Hashim Sindano, kisha yeye atamuondoa Amvri kwa kutumia nguvu ya jeshi kimya kimya. Alirudi Ikulu akiwa na furaha kuona sasa mwisho wa Hashim Sindano ulikuwa umefika na atabakiwa na mtihani mmoja tu wa kumpoteza Amvri. Na hao ndio binadamu bwana. Alipofika Ikulu aliingia kwenye chumba chake cha siri na kupiga simu kwa namba ambazo zilikuwa ni za nje ya nchi. Simu ikapokelewa na ikasikika sauti ya mtu ikizungumza Kifaransa. Ajitambulisha na ndipo huyo mtu alianza kuongea Kiswahili. Vipi? Wamesema kwamba watawasili lini? Waliniambia kwamba wameshafika kabisa, wamekuja watu 6. Watafanya kazi yako kwa usahihi kabisa. Hebu naomba usiwe na hofu. Sawa, nashukuru sana. Nina imani hili jambo litaisha tu mapema sana na hali itarudi kuwa kama mwanzo. Ya, hiki ulichokifanya ndio kitu ambacho anatakiwa kufanya rais ili kuepusha nchi kuwa na minong'ono. Asante sana. Na utanitumia mawasiliano yao kesho niweze kuonana nao. Nilishawapatia mawasiliano yao, kwa hivyo watakutafuta tu kesho mapema sana. Sawa, uwe na wakati mwema. Simu ilikatwa na Rais James Hokom aliachia tabasamu mzito. Watu ambao aliwatafuta kwa ajili ya kazi yake ya kumaliza Amvri walikuwa tayari wameshafika nchini kutoka Ufaransa. Alisubiri siku inayofuata kwa hamu sana. George na Amvri walifika nyumbani. George hakununa tena. Makaratasi yaliyokuwa na makubaliano ya kuvunjwa kwa mkataba yalikuwa mikononi mwake na sasa walikuwa wanajadiliana waanze na kazi ipi. Tukamchukua kwanza padri. Huyu mzee alitusaidia sana tulipokuwa tupo Uganda. Kumwacha mikononi mwa hawa watu kama wale ni kitu cha hatari sana. Mimi naona kwamba tutangulie tu kwa mzee Sindano. Mimi nina hasira naye sana, huyu sio mchezo. Huko nitaenda peke yangu tu, hata sihitaji mtu. Mimi na huyo mpuuzi lazima tule sahani moja. Hapana, hutaki kabisa kwenda peke yako, itakuwa ni hatari sana. Amvri hakujibu kitu, alimgeukia tu mtu ambaye alikuwa amepingana na kauli yake. Haraka sana aliinamisha kichwa chini. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kupinga kauli ya dada huyo. Sio tu eti kwa sababu alikuwa ni kiongozi, hapana, ila alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anakitoa kinywani mwake. Tutakwenda mchana majira ya saa 7. George aliongea na kuwashangaza wote mpaka Amvri akashangaa. Mchana kuna macho ya watu wengi sana, hivyo kufanya kazi kama hiyo ni hatari sana. Mchana? Yes, mchana. Tutakwenda mchana na tutafanya hiyo kazi, naomba tu mnisikilize vizuri. Hesabu zetu ni ndani ya dakika 30 tu. Tutaenda Yombo Vituka sokoni. Watatangulia masniper kwenda kuizunguka ile nyumba. Baada ya hapo Amvri atatumia dakika 6 kuja kwenye ile nyumba. Kwenye mwendo wa dakika 6 atakuwa anapiga risasi hewani ili kuondoa watu kwenye mazingira ambayo mtaenda kupambana. Mkipiga risasi wao wataanza kutafuta silaha zilipo, na hapo ndipo watakapochanganyana na ndipo tutakavyoweza kuwaona mmoja baada ya mwingine wakichukua target. Dakika 5 tu zitatumika kuwaweka chini ya ulinzi watu hao. Najua kwamba watakuwa kwa nyuma ya nyumba hivi. Amvri akifika mbele ya nyumba hiyo, Dafur atatoka na Padri Thomas Kiwato mikononi mwake. Atakutishia kumpiga risasi, la sivyo ujisalimishe mikononi mwake. Utaenda mikononi mwake, atamwacha Padri Thomas Kiwato nje pale. Akishaingia ndani huko atamalizana na wewe. Huku nje sisi tutamchukua padri na kuondoka naye. Kwa raundi hii ya kwanza tu hakuna haja ya kuweza kuua mtu. Namna tutakavyokuwa tumewapokonya tu huyo mtu, hata wao wenyewe wataelewa kwamba sisi ni watu wa tofauti sana. Tena kabisa. Watu wote walipiga makofi. Mpango ulikuwa umekaa vizuri sana, hasa kwa kuwa kulikuwa hakuna mtu ambaye angelikufa kwenye operation hiyo ya kumuokoa Padri Thomas Kiwato. Amvri alikuwa ni mwanamke mzuri pale tu utakapokuwa umemwona akiwa anafanya kazi zingine, lakini linapokuja hili jambo la kufanya kazi kinakuwa ni kiumbe tofauti kabisa. Majira ya saa 6 mchana yalipofika, waliingia kwenye gari na kwenda huko Yombo Vituka. Walifika mitaa hiyo na wananchi walikuwa wanaendelea tu na kazi zao kama kawaida. Amvri alishuka kwenye gari na kupiga risasi 3 hewani. Wananchi walikimbia kujificha, wengine walijifungia ndani na kujaa madirishani. Amvri alikuwa ameshika bastora anapiga risasi moja moja kila baada ya hatua kadhaa. Kama haumjui usingeamini mwanamke huyo anaitwa Angel, yaani malaika, na hata ungejua ungekataa kabisa.
Basi upande mwingine ni kwamba masaa mawili yalikuwa yamepita tangu muda walipokubaliana kukutana ufike, lakini bado mtu hakuonesha hata dalili za kuweza kutokea. Ni mara chache sana kwenye dunia yetu mwanamke anaweza kukusubiri sehemu zaidi ya masaa mawili. Bahati mbaya mwanamke huyo alikuwa anamsubiria mwanaume ambaye alikuwa hana simu kabisa. Kila alipokuwa anataka kuondoka, moyo wake ulimwambia kwamba subiria. Akaendelea kusubiri huku akiwa anacheza cheza tu game kwenye simu chake kidogo. Alikuwa ni mwanamke upweke sana ambaye uzuri wake ulificha upweke aliokuwa nao moyoni mwake. Jina lake alikuwa anaitwa Wahida. Na hapa alikuwa anamsubiria mwanaume mmoja mzuri sana lakini asiyekuwa na maana kwenye macho ya jamii inayomzunguka. Kwa mbali alimuona Abduli akiwa anakuja. Leo alikuwa amependeza, amevaa kanzu na sendo safi sana. Alifika hapo na wakaongea mambo mawili matatu, lakini ilifika sehemu wakaanza kufokeana. Hasa Abduli, yani mpaka umri huo bado unaishi tu kwenu halafu unakuja hapa unaniambia eti unanibania pua kuongea kwa sauti ya chini kama vile unaniuzia limbwata bwana. Nikamroge bwanangu eti sitaki kukuchezea, nataka nikuoe. Aliyekuroga kafa wewe. Basi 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 usiongee kwa sauti kubwa sasa watu watasikia bwana. We tena unanikataza ndo nitapayuka watu wasikie. Yaani mwanaume wewe ndo wa kutoka na mimi kweli? Eh? Mwanaume unatembea kwa miguu kila mtaa kama jogoo mwenyekiti. Eh? Mwanaume kila siku unavaa tu ndala. Eh? Unafanya kazi choo cha jiji au? Mwanaume gani wewe? Hata simu huna. Yaani sijui hata una nini Abduli wewe. Da, Waida. Jina lako zuri sana lakini mdomo wako ni wa tofauti kabisa. Mdomo wako Waida ndo ambao umekufanya mpaka leo umebaki kwenu tu. Waida, huo mdomo haujapewa kuweza kuongea maneno kama hayo. Wewe ni mtoto wa kike, kinywa chako kinatakiwa kuwa na aibu na kuwa na woga kinapotaka kumsema mwanaume. Waida, kinywa chako sio cha kumtusi mwanaume. Ni dhambi sana Waida, ni dhambi kubwa sana. Sasa Abdul, mimi nimekutusi nini? Yaani kukuambia kwamba unatembea kama jogoo mwenyekiti? Kwani uongo? Abdul, kila siku upo mtaani tu hapa hapa, unaingia hapa unaibukia hapa. Vijana wote hapa mtaani wanajishughulisha. Wewe tu ndo ambaye hutaki kujishughulisha mpaka pesa ya sabuni ya kuogea tu unapewa na mamako. Sasa wewe na mimi tuna tofauti gani? Waida, mwanaume ni mwanaume tu. Hata kama hana kitu. Utu ni bora kuliko kitu. Na ndio maana unaona kabisa kwamba watu ndio wanaomiliki vitu na sio vitu vinavyomiliki watu. Watu wanaomilikiwa na vitu sio watu tena. Na ndio maana wamepoteza thamani yao kwenye jamii, lakini watu ambao wanamiliki vitu ndio wenyewe sasa ndio wenye thamani zaidi kwenye hii dunia. Natamani kwamba siku moja nikuone umevaa nguo zenye stara, umebeba kapu unaenda zako sokoni, mke wa mtu. We, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Hayo mambo asimulie tu wengine. Kwanza nipe pesa ambayo umesema kwamba utanipa, nataka kwenda zangu mie. Hatujamaliza kuongea lakini nipe pesa yangu niondoke hapa. Mimi kuja umenichelewesha kabisa, nimekaa hapa kibarazani kama tayari ulishanioa, kumbe bwana hata uchumba hujanichumbia. Ulisema kwamba unataka shilingi ngapi labda? Bwana we, utanipa hela ya maana wewe? Hebu nipe hiyo pesa niondoke mie. Sasa si useme tu nataka shilingi ngapi? Nipe hela bwana Abduli. Yaani kama hauna, si sema tu niondoke. Abduli akatoa bunda la noti za shilingi 10,000 10,000 kisha akagawa nusu akampatia pesa Wahida, ambaye jicho lilikuwa limemtoka kuona Abduli ana pesa yote hiyo ndani ya mfuko wake wa kanzu. Abduli, na hizo pesa za kwako? Pesa nitoka kwenye mfuko wa mwanaume hata kama sio yake kwa wakati huo. Ikitoka mfukoni mwake tu inakuwa ni ya kwake, tambua hilo. Abduli, umeanza lini kuwa na pesa yote hiyo? Pesa sio sura mama. Eti kwamba nitatembea tu utaniona kwamba ninayo. Hivi wewe unavyosikia sio unasema kwamba pesa sio matako, unafikiri kwamba alikuwa anamaanisha nini? Abduli, hebu acha utani wako bwana. Ushaona pesa basi unaanza kabisa kuona maneno yangu ya utani, si ndio? Lo, mwanamke shetani wewe. Hebu nenda huko, mimi nina wageni sasa hivi nyumbani kwetu. Abduli alijikooza kisha akaondoka kwa mwendo wa kimwinyi yani. Kajitanua mikono njia nzima yake. Wahida hakuamini kama zile pesa zimetoka mfukoni mwa Abduli ambaye dakika zote tu za maongezi yao alikuwa akimsimanga. Abduli alikuwa ni kijana wa miaka kama 27 hivi, lakini bado alikuwa anaishi kwao. Maisha yake halisi waliyajua wazazi wake pekee, hata ndugu zake hawakujua. Abduli alikuwa anaishi maisha gani? Walikuwa wajui. Watu wa mtaani ndo ambao walikuwa wanamjua Abduli tofauti kabisa na alivyo Abduli halisi. Wao kwanza walikuwa wanamjua kama kijana mzururaji, mtu aliyekataa kusoma shule alipomaliza darasa la 7 na kujikita tu kwenye kusoma elimu ya dini. Wapo ambao walithubutu hata kumuita pungu pale ambapo alikuwa anashindwa kusoma. Watu walikuwa Wana michezo ya ajabu dhidi ya Abdul. Walikuwa wakitaka kufurahi basi walikuwa wanamuita, wanampa karatasi kilichokuwa kimeandikwa chochote kile asome, lakini Abdul alikuwa anashindwa mbele ya macho yao. Licha ya kuzaliwa kwenye mitaa hiyo na kukulia hapo hapo kwa miaka yote 27, lakini Abdul hakuwa rafiki zaidi ya huyo msichana aliyekuwa anaitwa Wahida. Hadithi ya urafiki kati ya Wahida na Abdul ilikuwa ni kama hadithi nzuri inayosomwa na mtu ambaye anakula mua. Anakusimulia kidogo utamu wa mua, ukimnogea basi anasimamisha hadithi, anageuka kula mua kwanza. Walisoma shule ya msingi tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Shule, nyumba ya wazazi wao zilikuwa zimetenganishwa na barabara tu ya mtaa, hivyo kila siku walikuwa wakienda wote shule. Zile mchumba wake Abdul zilikuwa nyingi sana mpaka anafika darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba walifaulu kwenda sekondari. Bahati nzuri walipangiwa shule moja. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Wahida. Muda wa kuanza kidato cha kwanza ulipofika, Abdul alikataa kuanza masomo hayo. Wazazi wake walimpiga sana mpaka wakachoka, lakini Abdul alikuwa akimaliza kulia anachukua vitabu na kwenda msikitini. Walimpeleka mpaka polisi, lakini Abdul bado alikataa kuendelea na shule. Babake mzee Kaisi alinyosha mikono juu na kusema kwamba jambo hilo anamwachia Mwenyezi Mungu pekee. Kuna watu ambao walikuwa wamekuja kwenye maisha ya Abdul, walikuja na kubadilisha kabisa maisha yake, lakini ilikuwa ni siri kubwa sana ambayo ilitunzwa kama gesi ndani ya mtungi wake. Hakukuwa na upenyo hata mdogo ambao siri hiyo ingeweza kuvuja. Kukataa shule kwa Abdul kulimfukuzia marafiki zake wote. Kila alipojaribu kuwafuata walimkwepa. Rafiki pekee ambaye alibaki kwenye maisha yake alikuwa ni Wahida. Huyu hakumkataa Abduli hata mara moja. Abduli kwa Wahida alikuwa na maana kubwa sana kwenye macho yake. Alikuwa anamuona akiwa yuko upande wake mpaka siku ya kifo chake. Miaka mitatu sasa tangu ulipokataa shule. Nipo kidato cha tatu. Kiukweli ni kwamba nasoma kumaliza tu. Jitahidi upate kazi ambayo itakuingizia chochote, usikae nyumbani tu. Hivyo sio vizuri. Sawa. Nitajitahidi tu nipate kazi na wewe soma ufaulu. Uje kuwa mtu mkubwa hapa Tanzania. Abdul, sikudanganya, huko shuleni mimi niko mpweke sana. Upweke umeuzidi sana uwezo wangu wa kufikiri. Hakuna ninachoelewa. Yaani nina furaha na ninakuwa na raha zaidi pale ninapokuwa niko na wewe tu huko mtaani kuliko hata kule shule. Kiufupi ni kwamba sielewi chochote. Nashukuru Mungu kwamba nimebakisha mwaka mmoja tu na nitakaa nyumbani na kuona kila siku. Hebu acha ujinga. Zingatia nilichokwambia. Wewe Wahida wewe. Wahida aliongea kama utani lakini ilikuwa ni kweli. Alipomaliza kidato cha 4 hakufaulu, akarudi mtaani. Wahida alianza kuhesabu miaka akiwa yuko mtaani. Wanaume kadhaa walijitokeza kumwoa lakini wote aliwakataa. Moyo wake ulikuwa kwa mwanaume mmoja tu ambaye hakuna ambaye alikuwa anamfikiria anaweza kumwoa. Ugomvi na wazazi ambao walikuwa wakimshinikiza kuolewa ulikuwa ni mkubwa. Mwisho alichoka baada ya mtoto wao kuwaambia ukweli kuwa anasubiri Abduli apate kazi ndipo naye ataolewa. Walimwacha, alikuwa ni mtoto wao wa kike, hivyo wasingeweza kabisa kumfukuza. Abduli alipotea machoni kwa Wahida baada ya kuingia nyumbani kwao. Wahida pia alikuwa ameshafika nyumbani kwao. Akiwa anataka kuingia ndani kwao, msafara wa gari 6 ulifika na ukaishia nyumbani kwa kina Abduli. Wahida alisogea ili kuona msafara ulikuwa ni wa nani. Alishangaa alipomuona Bwana Hamisi Sindano akishuka kwenye gari na kuingia kwenye geti la kina Abduli. Hebu ngoja niwahi nyumbani, nina wageni na wageni wangu watafika muda sio mrefu. Wahida alikumbuka kauli ya Abdul. Ile picha ya lile bunda la pesa alilokuwa ametoa Abdul likamjia kichwani. Akashtuka sana na mwisho aliishia kutabasamu. Alibaki hapo nje, majirani wengine kila mtu alikuwa anaongea jambo lake kuhusu Bwana Hashim Sindano kuja nyumbani kwa kina Abdul. Kwa siri sana, Abdul alikuwa na uwezo wa kuweza kuona mambo ya mbele iwapo kama atamsikiliza mtu malengo yake na kumtazama kwenye paji la uso wake akiwa amempaka mafuta ya ngamia. Leo Bwana Hashim Sindano alikuja nyumbani kwa Mzee Kaisi ili tu kuthibitisha jambo lake. Bahati mbaya ni kwamba majibu kutoka kwa Abduli yalikuwa tofauti kabisa na matarajio yake. Kwa hiyo unasema kwamba haunioni mimi nikiwa nipo kwenye kampeni, wala haunioni nikiwa niko rais wa nchi? Bwana Hashim Sindano aliuliza huku akiwa anataka kucheka, lakini moyoni alikuwa anaogopa sana. Abduli mtazama kisha akatangulia yeye kucheka na wakajikuta wamecheka wote. Babake na Abdul alikuwa ameshamenyia macho kijana wake. Alichokisema hapo kilikuwa ni kitu hatari sana. Kwa namna anavyomjua mtu huyo, lazima hilo jambo angelichukulia serious.
Sasa kama unioni kwenye kampeni, unaniona nikiwa niko wapi? Jua la kesho kutwa itakapochomoza hautakuwa mmoja kati ya watu ambao wanavuta pumzi kwenye hii dunia. Abdul alimwambia Bwana Hashim Shindano ambaye aliachia kicheko cha dharau sana, akanyanyuka kwa na cheka kwa sauti kubwa sana. Watu wanavyokuita pungu hawajakosea kabisa. Yaani kuna siku unakuwa na akili zako na kuna siku wewe zinakuwa zimekupungua kabisa wewe. Jua la kesho kutwa asubuhi litakavyochomoza tu sitakuwa hai. Hebu tusubiri tuone itakavyokuwa, ila kama hilo jua litachomoza na mimi nikawa niko hai, nitakuja hapa nikuchukue nikakuoneshe watu ambao ulitakiwa kuambia hiyo kauli. Una siku mbili za kuishi wewe Muislamu. Itumie leo na kesho yako kutubu dhambi zako. Kama una chochote, toa sadaka siku ya kesho. Kesho kutwa na kuapia hautaiona. Sawa pungu. Bwana Hashim Sindano bwana aliondoka huku akiwa anacheka kicheko cha dharau sana. Abdul alitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa sana. Alichomwambia hakutakiwa kabisa ukipuzia. Saa 9 usiku ndio simulizi yetu na sehemu ya 5 imeishia hapo. Kilichoendelea, usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 msimu wa kwanza wa simulizi Impindiselo. Nini kilitokea katika saa 9 za usiku? Endelea kuwa na mimi, takujuza tu. Mtunzi ni George Daktari, mimi director wenu. Sehemu ya 5 imeishia hapo. Ndani ya SMix Hub sehemu ya 6 mpaka mwisho ipo, lakini pia kupitia 0677 062 012 sasa hivi unaipata sehemu ya 6 na kuendelea mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii. Tukutane katika sehemu ijayo.